Wazazi wanachofanya pale ambapo binti yao anachelewa kuolewa. Wazazi wengine wanaandika mbwa mkali kwenye geti lao kama binti wao ana miaka 18. Alafu binti huyo akifikisha miaka 30 hajaolewa, wanabadilisha maandishi. Unajua wanaandikaje? Tunauza barafu. Jamani. Alafu unakuta mtu mwaka mzima amehudhuria birthday party 20, kahudhuria misiba 30, mikutano ya kanisa 40, ndoa kahudhuria 80, eti na bado yuko single. Kwani wewe ni turubai? Niulize, wewe ni turubai? Alafu jamani, usije ukajichanganya ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Mwenzenu nimekutana na masharti magumu magumu sijawahi kuyaona. Eti mganga ananiambia nilete jasho la nyoka. Hicho cha kwanza. Cha pili ananiambia nilete manyoya ya mende. Cha tatu ananiambia nilete sisimizi shoga. Cha nne ananiambia nilete eti mbwa mjane au kuku aliye single. Eti ananiambia nilete samaki mwenye miaka 2 bila kuoga. Yupo kweli? Eti mti wenye ujauzito, mbavu za nzi, nywele za kiroboto, mwanya wa mbu. Ah bwana, masharti mengine ya waganga kienyeji jamani, muangalie. Sasa mimi hayo mambo natoa wapi mimi hayo mambo? Acheni bana, punguzeni hata masharti tuwe tuna nani kufanya mambo.